Yes, karibu na 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ndani ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, Ijumaa Mujarab, Ijumaa Munawal, niko ama nipo na Ball Pocha. Chambuzi la kandanda nchini kwetu Tanzania. Tuna mengi ya kuyazungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuelekea katika michezo ile ya kimataifa.
Naam.
Ball Pocha, uko vizuri?
Niko vizuri hususa, napendaga sana namna ambavyo huwa unaanza na intro, huwa inanifurahisha sana yani.
Beki kisiki.
Hatari.
Karibu sana.
Shukrani na tumekaribia.
Kitambo sana tujaonana.
Ya, ni muda na unaona ujio wangu hapa ujue basi kuna vitu ambavyo tumemwandalia mwana 69 ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa.
Ndiyo, mambo ni mengi kweli kweli ambayo kwa hivi sasa yanazungumzwa, tukianzia pale Jangwani ambapo tetesi zilikuwa zinasema Young Africans muda wowote wanaweza wakatoa taarifa kwa umma kuhusiana na mwalimu wao mkuu Romain Folz.
Naam. Yeah.
Naweza kusema kwa siku hii ya leo afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe
Naam.
amewaziba ama ametuziba midomo. Tunaweza kusema vipi sasa hapo?
Ametuziba.
Ametuziba midomo wachambuzi pamoja na baadhi ya waandishi
Ambao walikuwa wakiripoti.
kuhusiana na kocha wao Romain Folz. Leo Young Africans wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Tabora. Matokeo ni nyau nyau, bila bila, hawajafungana.
Yeah.
Unazungumziaje na kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa juu ya mwalimu Romain Folz?
Kwa mwalimu Romain Folz nategemea kuona hasa zaidi akijikita katika professionalism yake na kuhakikisha kwamba anaingiza filosofi zake katika timu na kuichezesha ama kuiona Yanga ikicheza mchezo mzuri na ule wa kuvutia. Na matokeo ambayo ameyapata katika mchezo wa kirafiki, sitaki kuamini kwamba hii itakuwa na pressure zaidi kwake, kwa sababu michezo ya kirafiki mara nyingi walimu huwa wanaitumia katika kuangalia mbinu zile ama yale mafunzo ambayo anawapa wachezaji wake katika uwanja wa mazoezi ni kwa kiasi gani wanakwenda kuyatekeleza. So huwa wanatumia zaidi katika michezo kama hii ya kirafiki. Na ukiangalia kwa michezo mingi ya kirafiki huwa inahusisha wachezaji wengi ama wachezaji wengi ama asilimia nyingi za wachezaji huwa wanapata nafasi katika michezo hii, kwa sababu kuhakikisha kila mmoja anaonyesha kile kitu ambacho yuko nacho na kwa kiasi gani ameadapti mafunzo ya mwalimu. So kwa upande wa Romain Folz inaweza ikawa ni kwa faida kwake, ameangalia, ametathmini, je, vitu ambavyo amevifundisha, vitu ambavyo amewafundisha wachezaji wake ni kwa kiasi gani wameviadapti na vitu gani ambavyo hawajaviadapti, ili aweze tena kwenda katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba anavitafutia solution. Lakini kwa matokeo haya pia huenda yakaleta pressure kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika michezo ambayo Romain Folz ameiongoza Yanga mpaka sasa, no doubt amepata ushindi michezo mingi na mchezo mmoja akitoa sare. Lakini katika hiyo hiyo michezo ambayo ameiongoza Yanga, Yanga imekuwa haichezi katika mfumo mzuri ama haichezi lile soka la kuvutia ambayo kwa misimu kadhaa tumeishuhudia Yanga ikicheza mpira huo. Kwa sasa hakuna, wamekuwa wakicheza mpira wapiga ni kupige ama bora liende kuhakikisha tu wanapata matokeo mazuri ama zile pointi tatu muhimu.
Ndio.
Na mara kadhaa wamekuwa wakiwatumia wale key players wao katika kutafuta matokeo na si kutumia zaidi ile teamwork, maana kwamba tulikuwa tukishuhudia zaidi ile individual ability ya wachezaji baadhi ndio ambao walikuwa wakiamua matokeo kwa upande wa Young Africans. So kwa game hii ambayo wametoka kucheza, kwa mwalimu huenda akaitumia kama kipimo na kujua kwamba timu yake imefikia wapi katika kuhakikisha kwamba anaendelea kukliki mifumo yake katika kikosi cha Yanga.
Kipindi ligi imesimama, Young Africans watakuwa na mchezo wao wa kimataifa kule Malawi dhidi ya Silver.
Yeah. Yeah.
Yanga wanaenda kukutana na wapinzani wa namna gani kutokana na kile ambacho wamekifanya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Mchezo wa kirafiki Young Africans wanatoa sare. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wao wa mwisho Ulileta pressure kweli kweli na kelele nyingi kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans, kitendo ambacho kikapelekea kusema mwalimu Romain Folz aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Na dili lilikuja likawa linazungumziwa kwamba Young Africans wanahitaji huduma ya mwalimu Roro kutokea kule
Yeah. Yeah. Visiwa vya Madagascar.
yes of course, kama hapo ambavyo umezungumza vizuri. Dili linasemekana limekufa. Young Africans wanaelekea katika mchezo wao wa kimataifa. Inaenda kuwa ni mechi ya namna gani? Na je, pressure kwa mwalimu Romain Folz unaionaje?
Of course mchezo unaweza ukawa ni mgumu kwa sababu sitaki kuamini kwamba kila mpinzani ambaye ameshiriki katika michuano hii ni mdhaifu.
Ndio.
Mi huwa napenda kuamini kwamba kila timu ambayo imepata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa basi ina uwezo na ndio maana ikapelekea kupata chansi hiyo. So kwa Yanga anakwenda kukutana na Silver Strikers ya pale nchini Malawi.
Malawi.
Na ukitazama katika takwimu zao ambazo wamemaliza nazo msimu wa mwaka jana 2024-25, wamemaliza wakiwa nafasi ya kwanza na wamechukua ubingwa katika pale ligi kuu ya nchini Malawi, na wamemaliza wakiwa na pointi 69 wakiwaacha wapinzani ambao wanafuata kwa alama 3 mbele.
Ndio.
Na wameshinda magoli 57 wakifungwa magoli 17. Na katika michezo 29 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 20 na wametoa sare michezo 9.
Sare.
Hii ina maana gani? Maana kwamba wana uwezo mzuri wa kufunga, lakini pia wana uwezo mzuri wa kujilinda, na hali ambayo ikapelekea wao kuto kuruhusu kufungwa hata mchezo mmoja. Wanakwenda kukutana na Yanga. Naweza sema kwa sasa bado maji kupwa, maji kujaa.
Maji kuja.
Haina ile formula maalumu ambayo Yanga tumeizoea kuiona nayo. Kwa hiyo nategemea kuona upinzani mgumu ama upinzani wa kutosha katika mchezo huo ndani ya kiwanja, kwa sababu wapinzani wa Silver Strikers wamekuwa na matokeo mazuri sana katika michezo ya hivi karibuni, na wamekuwa na mwendelezo huo, na wana wachezaji wazuri mno ambao wanaweza wakafanya chochote ndani ya kiwanja.
Ndio.
So kwa upande wa Yanga, kitu ambacho nafikiria watatakiwa kukifanya, Romain Folz asome vizuri wapinzani wake ambao wanakwenda kukutana nao, abaini weakness zake ni zipi, abaini strengths zake ni zipi, lakini pia akishabaini hivyo atazame na yeye kikosi ambacho yuko nacho, ana weakness wapi, ana strengths wapi, ili kuhakikisha kwamba anakuja na mpango mkakati mzuri na approach nzuri katika mchezo huo kuhakikisha anakwenda kupata matokeo. So far timu zote ni nzuri na zinacheza vizuri.
Ndio.
Kwa upande wangu nategemea kuona game nzuri na ambayo itatupa burudani zaidi ya kutosha, lakini kwa matokeo yalivyo na kwa uzani, no doubt Yanga ana nafasi kubwa zaidi kuliko Silver Strikers ya pale Malawi, kwa sababu kila takwimu ama kila engo Yanga anabebwa.
Silver.
Maana kwamba ukitazama katika michezo ya kimataifa ameshafanya vizuri huko na ana historia nzuri huko, na ukitazama hata squad yake ni nzuri ukilinganisha na squad ya Silver Strikers.
Ndio.
So anaingia kama timu namba 1 kiwanjani, lakini kitu ambacho hatakiwi kukidharau ni kumdharau mpinzani wake, kwa sababu kila mpinzani ambaye yuko katika michuano hiyo ana uwezo na ana uwezo akafanya chochote.
Mpinzani.
Tumeshuhudia kwa upande wa Simba Sports Club walikuwa wako surprised na kitu ambacho alikifanya Gaborone United katika mchezo wa marudiano. So kwa upande wa Yanga pia wanatakiwa kuchukua hili kama funzo kuhakikisha kwamba wanakwenda kutafuta matokeo kwa hali na mali na wanatupa kitu ambacho tunatarajia kutoka kwao sisi kama wachambuzi, lakini pia na wadau wa soka kwa ujumla.
Unaiona pressure kwa mwalimu Romain Folz, namna ambavyo mashabiki wa Yanga hivi sasa wanavyo demand matokeo zaidi na mpira mzuri. Matokeo anayapata, lakini hawafurahishwi na namna ambavyo kikosi kinavyocheza, naweza kusema hivyo.
Kiprofessional sioni hiyo pressure kwa sababu ile ni kazi yake, na katika kazi siku zote changamoto huwa hazikosekani, maana kwamba zipo kwa ajili ya kukuchallenge na kuhakikisha kwamba unazitafutia alternative way na kuzisolve ili maisha mengine yaendelee. Na Romain Folz sio kocha mbaya, ni kocha mzuri mno na ana uwezo, lakini sitaki kuamini kwamba akashindwa kuifundisha Yanga.
Mbaya.
Lakini kitu ambacho naamini mimi, kuna baadhi tu ya vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo bado havijawezekana. Kama vikiwezekana, basi kuna matarajio makubwa sana Romain Folz akaichezesha Yanga na ikawa inacheza vizuri.
Na katika upande wa professionalism, naamini kwamba atafuata uwezo ambao uko nayo, elimu ambayo uko nayo kuhakikisha kwamba anaifikisha Yanga pale ambapo inatakiwa kufika. Lakini katika hali ya kibinadamu huenda ikamletea pressure, kwa sababu yeye ni binadamu, ana nyongo pia na masikio anayo na vinavyozungumzwa anavisikia. Huenda kwa namna moja ama nyingine vikamsababisha yeye kutokuwa na utulivu.
Usajili wa Yanga mpya ambao umefanywa kwa hivi sasa tayari umeshaanza kulipa?
Naweza sema kwamba kwa asilimia chache mno ndio umelipa. Kwa asilimia kubwa bado haujalipa, kwa sababu hata ukitazama michezo ambayo Yanga amecheza, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wametumika katika michezo hiyo ni wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita. Ni mara chache sana Romain Folz alikuwa anafanya anaingiza maingizo mapya taratibu taratibu. Mamadou Doumbia bado hajatupa kile kitu ambacho tunatarajia.
Ndio.
Hivyo hivyo kwa Celestine Ecua bado hajatupa hicho, Musa Bala Conte bado hajatupa hicho, Andy Bobo Boyeli na wote ambao wamesajiliwa katika msimu huu. So kitu ambacho naweza sema kwamba ni wachezaji wazuri na wana uwezo wa kutosha na wameshafanya makubwa katika huko ambako wametoka. Lakini kitu ambacho tunahitaji sisi waje watuthibitishie kwa vitendo katika ardhi ya Tanzania. So ili tuweze kukiona hiyo tunahitaji tuwape muda ndio utaamua zaidi.